Wewe una majini. Kabla ya yote kwanza, wakati bado niko nyumbani tu sijaolewa, kuna siku moja nilipatwa na nilizimia ndani ya kama siku 3.
Kabla hujaolewa.
Kabla sijaolewa na nimemaliza tu shule form 4. Nilizimia kama siku 3.
I see.
Alikuja huyu mchungaji, wakasema nipelekwe pale kwa ajili ya kuombewa. Mamangu alikataa. Akasema hapana. Akawa analeta waganga hapo ndani hivyo. Mimi nilivyokuja kutoka kwenye usingizi huo wa kuzimia, nilikimbia moja kwa moja mpaka kwenye nyumba moja karibia na msikitini pale Kirumba. Alikuwa anaitwa Mzee Mwevi. Nikaingia hapo ndani. Nilivyoingia iti hapo ndani, nikadai kwamba huyu mzee ndo anayetakiwa kunisaidia.
Okay.
Kwa hiyo wakapandisha yale majini niliyokuwa nayo. Yakawa yameanza kusema yenyewe sijui kuna Makata, kwanza kuna mkubwa ambaye ni Maimuna. Alafu Maimuna ameolewa na Makata. Alafu kuna Darueshi.
Okay.
Darueshi amemuoa Jasmini. Alafu kuna Kisimba. Yaani hayo yote ni majina ya majini.
Ni majini, yes.
Kuna Kisimba. Hiyo wakaulizwa kwamba Maimuna ana kazi gani, Makata ana kazi gani humu ndani na hivyo. Akasema Maimuna yeye ndio mkuu wa majini yote. Alafu mume wake ni huyo Makata. Alafu huyu Jasmini ana kazi ya kuagua.
Okay.
Yeye kazi yake ni akipanda yeye, ina maana anaagua.
Anaagua.
Ndio. Alafu mume wake ni huyu Darueshi. Na nguo nilipangiwa za kuvaa. Nilivaa nguo za Makata na Maimuna wakipanda navaa nguo nyeupe. Alafu yule Makata anakuwa anavaa nguo nyeupe imejifunika, alafu na kitu fulani kimekata hivi.
Chekundu.
Na huyu Darueshi na mke wake huyu ambaye anasema ni Jasmini, wakasema nguo za light blue. Yaani mama wote wanavaa nguo za light blue.
Okay.
Lakini na yule mwenyewe mwingine naye anavaa anaweka kitu kichwani.
Cheusi.
Alafu nikaambiwa nitafute fimbo. Fimbo.
Yaani maana yake ulipofika kwa huyo baba wakayapandisha hayo majini yanaanza kuongea masharti.
Yanataka hivyo vitu. Nitafute fimbo, nitafute pete ya mkono wa kushoto ni ya dhahabu, ya mkono wa kulia ni ya silver. Alafu huyo Maimuna anavaa na eleni za goldi na cheni ya goldi. Hivyo vitu vyote nilivitafuta. Alafu Darueshi pete hiyo ya silver, cheni ya silver na nguo zake hizo. Haya.
Okay.
Alafu nikaambiwa nitafute fimbo, fimbo isiyokuwa na kisu. Alafu baadaye nikaambiwa nitafute fimbo yenye kisu ndani.
Okay.
Hivyo vyote nilinunua.
Kwa niaba ya nini yani wanakuambia kwamba hivi vitu vichukue vya kazi gani?
Kwamba ili uganga wangu ukamilike na natakiwa niwe mganga.
Kwa maana yake uliambiwa unatakiwa kuwa mganga. Kwa maana yake wanakuambiaje kwamba unateseka ili kuwa mganga, ili usiteseke inabidi ukubali uganga.
Ili maana hiyo kuumwa sio kufanyaje, yani ili vitu hivyo viishe inabidi uwe mganga. Wewe kwenye kwenu unatakiwa uwe mganga.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo nilivinunua vile vitu. Wakati huo sasa nilikuwa tayari nimeshaanza kufanya kazi. Nilivinunua vile vitu na hiyo pete nilinunua, nikaambiwa ndani nipafanyeje. Kwa hiyo nilazimika kutoka kwenye nyumba ya chumba kimoja niende kwenye nyumba nzima, maana masharti yalikuwa ni makubwa.
Okay.
Naona. Nikapanga nyumba nzima yenye vyumba vingi vingi tu. Kwa hiyo nilikuwa na chumba changu cha kulala, afu nikaambiwa nitenge na chumba cha kuweka kitanda.
Kama kilinge.
Yaani chumba changu cha kulala kina kitanda na hicho chumba kingine niweke kitanda.
Okay.
Lakini ikifika siku ya Alhamisi natandika mashuka meupe.
Maana yake unakaribisha majini.
Natandika shuka nyeupe na pulizia perfume, udi hivyo, ubani hivyo. Alafu nitenge sehemu ya kuagulia. Yaani chumba kingine kiwe kwa ajili ya kuagulia. Kwa hiyo hivyo nilifanya hivyo na niliagua pia. Nilikuwa na asubuhi kama ninaingia kazini asubuhi saa 1:30 natoka saa 7, basi nitakuta wateja saa 7 wamenisubiri pale.
Okay.
Na
Kwa ulianza kazi ya kuagua.
nilianza kazi ya kuagua. Ramli nilikuwa napigia shilingi 2000.
Unapiga na ramli.
Nilikuwa napigia shilingi 2000. Lakini nikiwa nimepandisha kwamba nilikuwa eti nawasaidia na wapigia ramli na ninawaelekeza waende kununua dawa.
Okay.
Maana wakati huo mimi nilikuwa bado sijakusanya zile dawa zote.
Sawa.
Kwa hiyo nawaelekeza wanaenda wananunua duka kwenye maduka ya Kisuni. Wananunua, wanakwenda kufanya kama nilivyoelekeza, wanarudi kuleta ushuhuda na wanakuwa kweli wamepona. Sasa mimi kwenye akili yangu nikawa nasema mbona mimi niona wakati huo nikiwa mzima. Sasa mbona mimi mwenyewe nina mambo yangu mengi. Mbona siwezi kujitibu mimi mwenyewe? Na hata nikisema na nijitibu nitajitibu vipi na dawa hata kama nitakunywa, mbona hata nikinywa sioni napata nafuu?
Mambo yakawa mengi, ikafikia mahali kwenye yani mwenye nyumba akaambiwa na watu kwamba huyu anatoa huyu, unajua huyu uliyempangisha humu anafanya kazi gani? Akasema anafanya kazi maliasili. Akasema hapana, anafanya kazi na ya uganga. Akasema mimi sijui, kwani anatibu kweli?
Okay.
Akasema yeye anatibu watu wote, anawatibu hata yani watu tumeshapata ushuhuda mwingi, watu wanapona kabisa majini nini, lakini kumbuka kwamba majini yale yanabaki ndani mle anavyoyatoa kwa watu, yale majini mabaya nini anavyoyatoa.
Ndani. Mm.
Maana nilikabidhiwa vitabu hivi vitatu. Nilikabidhiwa kitabu kimoja kwa ajili ya kuandika kombe, kwa ajili ya kutoa maneno mule naandika kombe, na kitabu kimoja nilikabidhiwa kwa ajili ya yani hivi vipande, wanaita vipande.
Okay. Mm.
Yani kwa mfano nataka nimtumie mtu kitu, yani mtu anakuja anasema kwamba yeye tumfanyeje huyu, mimi nataka nimfanye hivi na hivi.
Nataka umtumie kipande.
Kwa hiyo mimi namwandikia, tuenda tunaika kama njia panda, kama mtoni, kama wapi hivyo, majini yanielekeza mimi nifanye hivyo, na nilifanya.
Mm.
Kitabu kingine kilikuwa ni cha kumsomea tu mtu, nasoma tu, tunakaa pale chini tunasoma tunasoma ili kusudi mambo yake yakae vizuri hivyo.
Mm.
Kwa hiyo nikaa nafanya hivyo, lakini sasa ilivyotokea ile kelele kwa mwenye nyumba kwamba eti majini yanabaki humo ndani.
Mm.
Kwa hiyo hiyo nyumba hata huyu dada akija kuhama, ina maana hayo majini yatabaki humo ndani. Mimi sikujisikia vizuri. Sikujisikia vizuri nilichokifanya. Lakini wakati huo sio kwamba nimepona eti mambo yale kuumwa sijui kufanya nini, yani hivyo.
Bado unaumwa na.
Ehe. Ila tu nilichokifurahia ni pesa ambazo nilikuwa napiga ramli kwa 2000. Yani kwa nikikaa hata kama ni masaa mawili, pesa zinazopatikana ni nyingi sana hizo 2000 mbili, maana watu ni wengi.
Okay.
Lakini mimi nikaa nawaambia nyie nendeni mkanunue dawa, msiniambie mimi mniletee chochote, unaona? Kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa bado sijakuwa mtu wa kusema kwamba hivi nimekaa nimefikiria kwamba eti kweli hiki kitu ninachokifanya hawa watu wanaridhika mpaka mimi nichukue pesa yao.
Mm.
Kwa hiyo wakawa wananiletea hiyo 2000 mbili, wanapigiwa ramli na waelekeza nendeni mkanunue dawa, wanaondoka. Wanakuja na ushuhuda, wanakuja na zawadi, lakini nilikuwa nazipokea, lakini roho yangu inauma.
Mm.
Ikafika mahali nikaacha.
Mm.
Nilivyoacha nikachukua zile dawa zote nikazichoma.
Ndio.
Naona?
Eh.
Nikazichoma moto, nikasafisha chumba, nikatoa nilichobakia nazo ni zile nguo na pete na nini. Basi mimi nisijue madhara yake baadaye.
Yaani kwamba uliamua tu kuvitupa, kuvichoma moto.
Niliamua kuchoma zile dawa zote na kila kitu, yani nilichoma.
Yaani kitu gani ambacho kilikusababisha mpaka ukaamua kuchoma vile vitu ukachukia?
Baada ya yule mwenye nyumba kuniambia kwamba unajua hayo majini unaoyatoa kwa watu yanabaki humu ndani.
Okay.
Ehe, yanabaki humu ndani. Kwa hiyo ni uhame, either uhame uniachie nyumba yangu au unaamua vipi? Nikamwambia mimi sihami.
Okay.
Kwa sababu bado naipenda nyumba na nyumba kule zilikuwa ni shida.
Mm.
Nikamwambia mimi sitahama.
Okay.
Nitakachokifanya mimi sitafanya tena hii kazi.
Mm.
Wewe uniache tu mimi niendelee kuishi humu ndani.
Okay.
Basi nikaona ni bora nichome, niachane kabisa na hiyo kazi.
Mm.
Nikachoma. Nikaendelea na kazi yangu kawaida
Okay. Kuendelea na kazi gani?
ya maliasili.
Oh, sawa.
Basi nimefanya kazi kwa wakati mgumu sana. Yaani nimekuwa nafanya kazi vizuri, narudi nawaelekeza, wanapokea, bosi anapokea vizuri ile kazi, anasema, anatoa sifa kwa wafanyakazi.
Mm. Mm.
Amina anafanya kazi vizuri sana na nitamweka kwenye kitengo cha upelelezi.
Ndio.
Lakini wenzangu, watumishi wenzangu hawakupendezwa na hilo jambo. Naona hawakupendezwa na hilo jambo. Basi kukaa na mvutano, mvutano, mvutano hivyo. Imefika mahali ikawa kwa mfano tumeorodheshwa labda watu 10 tunatakiwa twende doria na jina langu limo.
Ndio.
Inafika mahali jina langu wanalikata. Nikiuliza sababu wanasema mtumishi wa serikali hatakiwi kufanya nini? Hatakiwi kulalamika, haswa askari.
Mm.
Natakiwa ukipangiwa kazi ndivyo ilivyopangwa. Kama umetolewa hutakiwi kuhoji.
Mm.
Unaona? Kama umetolewa hutakiwi kuhoji.
Mm.
Basi ikawa hivyo, yani kama umepanga malengo ya mtoto kwenda shule, inafika mahali malengo yanaharibika.
Mm.
Yani ikawa vitu ambavyo havina mwisho mzuri.
Mm. Mm.
Nilikuwa nimefungua grocery na yenyewe pia ikawa na madeni, mambo mengi, yani nikasema katoka hapo nikaenda kwa mganga mmoja, akawa amenipatia dawa ya kuweka mlangoni kwenye sehemu ya biashara.
Okay. Mm. Mm.
Mule ndani kuna kachupa fulani kanakuwa ndani kamechomwa sindano.
Mm. Okay.
Kwa hiyo unaweka pale mlangoni.
Hiyo maana yake nini?
Yani sijui sasa mganga alinipa eti biashara iwe nzuri.
Oh. Okay.
Lakini watu walikuwa wanakuja mle ndani, wengine wananiambia unajua humu ndani umeweka dawa lakini hiyo dawa haifanyi kazi.
Watu wanakuambia Mhm.
Haifanyi kazi. Hivyo ni kweli, kwa sababu mambo yakawa magumu, biashara ikawa yani haieleweki nini hivyo.
Mm.
Madeni yakawa mengi, maana sasa ikawa inafikia wakati wasichana wanaiba, wanaondoka. Mimi naenda tena nasema biashara mbona inafanyika, ngoja tena nikachukue mahali niweke ili kusudi mimi nisiwapoteze wateja wangu. Kumbe mimi nisijue huku nyuma madeni yananizidi.
Yanakuzidi.
Mwisho wa siku kama kile kiwanja niliuza nikalipa madeni.
I see.
Nimemaliza tu kuuza kiwanja kama miezi 5 hivi, ndio nikaja nikaambiwa swala la vyeti kwenye mambo ya Magufuli, huyu rais wetu wa Tanzania.
Oh.
Wakaniambia kwamba mambo ya vyeti, kwa hiyo wale watu ambao kidogo walifoji vyeti wanaweza wakafukuzwa kazini. Mekaa kweli hicho kitu kikatokea.
Na kwako pia ikatokea. Kwani ulikuwa umefoji cheti?
Na kwangu pia. Mimi nilisoma mpaka form 4. Niliposoma mpaka form 4 nikaa sikufaulu vizuri.
Oh.
Kwa hiyo
Ile kuunganishwa na nini ukapata kazi.
nilivyosoma maliasili wakawa wanatafuta watu ambao wana vyeti vizuri.
Mm.
Basi sisi tukaenda tukabadilisha kile cheti, badala ya kuwa na matokeo failure ikawa na matokeo mazuri.
Oh. Mazuri.
Kwa hiyo ile ikatokea kwamba mimi na mimi natakiwa kuondoka.
Mm.
Basi hapo ndo maisha yangu yalipoanza kuwa magumu.
I see.
Maana hakuna chochote tulichopewa, pesa zote zilifungiwa, kila kitu, hakuna chochote nafanya. Nimekaa nikasema nitafanyaje? Nikapambana, nikauza vitu vyangu vya ndani, baadhi ya vitu vyangu vya ndani, nikasafiri nikaja huku. Nikashirikisha ndugu kwamba wangeweza kunisaidia kwa chochote, lakini ndugu hawakuweza kunisaidia.
Okay. Mm.
Kiwepo babangu hakuwa na uwezo mkubwa sana wa kusema kwamba angeweza kunisaidia nauli kutoka kule mpaka pale, lakini mamangu alikuwa na uwezo tu mkubwa sana, alikuwa anafanya kazi maliasili na alikuwa yuko tu vizuri kiasi kwamba mdogo wangu anayenifuata alikuwa kazini, ni askari polisi.
Mm. Okay.
Kwa hiyo wote hawakuweza kunisaidia, ilibidi nilazimike kuuza vitu vya ndani, nisafiri nirudi nyumbani. Wakati huo ninaumwa sio kidogo.
Mm.
Huu mdomo wangu huu wa chini wote ulishakuwa mwekundu, unatoa damu tu.
Mm. Mm.
Kipindi kwanza nirudishe nyuma kidogo, kile kipindi nilichochoma zile dawa, si nimezichoma, nikakaa kama miezi 6, niliugua, nilitoka ngozi mwili mzima.
Mm. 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 I see.
Mwili mzima. Nilianza tu upele hapa hivi vidogo vidogo, nikasema ni kitu gani, labda cheni hizi tunazovaa.
Mm.
Basi huo upele ukaendelea usoni, ukaendelea huku mwilini, kasoro tu tumboni, mgongoni, hizo sehemu sikupata.
No.
Lakini hizi sehemu zingine zote zenye binadamu kuonekana kwamba huyu ni binadamu wa kawaida, kote ndo nilikokuwa nimepata.
Ukapata.
Yaani nilibadilika nikaa kama mamba, sijui ile ngozi ya mamba, sijui ya kenge, hata sijui. Nikatolewa kule Iringa, nikaletwa hapa Mwanza, nikawa natibiwa Seketule. Nimetibiwa Seketule kwa dawa za hospitalini, sikupona. Yaani hali ikazidi kuwa mbaya. Nikaenda kwa mganga mmoja huko Igoma, huko Kisesa huko. Nikapewa dawa, nikawa nakunywa hivyo, nakunywa na zile za hospitali.
Mm.
Sasa mimi nikawa nachanganya za hospitali natumia, za mganga natumia, hata sikujua nani nimepona na nini. Nikarudi tena kazini. Niliporudi kazini ndo baadaye ikaja kutokea sasa nimefukuzwa.
Okay. Mambo ya vyeti.
Nimerudi nyumbani nikawa na maisha yale ya kushindwa kuelewa. Ndugu hawaji hata kukwambia pole nini, yani hivyo.
Mm.
Yani nikawa nasema jamani, mbona upendo haupo? Yani mimi nilivyokuwa kazini tulikuwa tunaelewana vizuri, lakini nimefika hapa hamna upendo tena. Nikachukulia tu kawaida. Akaja mama mmoja ambaye tulikuwa naye jirani, anaitwa Mama Queen.
Mm. Ndio.
Akawa ameniomba tuje kanisani. Wakati huo naumwa haswa. Yaani siumwi ile ya kusema nimelala, ninaumwa tu ile. Ukienda hospitalini unaambiwa kansa ya ngozi kwa sababu ya huu mdomo. Na Iringa pia kule nilishapima, wakaniambia niende Mbeya wanitoe nyama ili wapime, naona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwamba imeshindikana dawa zote. Wapime kwamba waone kwamba ni kitu gani ambacho kinanisumbua. Hivyo ukiangalia huku usoni hapa nilikuwa mweusi.
Mm.
Hapa mweusi, hapa mweusi.
Mm.
Hii pua kuanzia hapa peusi, haya macho huku meusi, mdomo ndo huo mwekundu.
Mm. Mm. Mm.
Yaani ikawa mimi imepelekea yani nashindwa kabisa hata kutoka, nikitaka kutoka kwa watu naona aibu.
Kwa watu.
Na yani nikijiangalia nasema mimi nimekuwa ni mtu wa aina gani? Hiki ni kitu gani kinachonisumbua hivi? Na kwa nini siponi? Naona. Kwa sababu mara ya kwanza niliambiwa allergy ya kutoka ngozi mwili mzima. Kwa hiyo nikajua tu ni sawa hata haya majibu niliyopewa Bugando Ni sawa kwamba nina kansa ya ngozi.
Okay.
Ndio wakati huo sasa nikaja nikamuelezea huyo mama. Huyo mama alikuwa anatembeza eleni hizi za kina mama.
Ndio.
Akawa amepita hapo akanikuta, tukawa tunaongea ongea hivyo, anaifahamu familia yetu. Kama niambia bana wewe twende kanisani. Kanisani watu wengi wanapona. Nikamwambia Mama Queen, mimi nitapona kweli? Mimi sijui na kansa ngozi kabisa. Akaniambia utapona, twende. Basi siku ya kwanza nilijivuta, sikuwa mwepesi. Jumapili moja
Kwa sababu ulikuwa unaelekea ukombozi wako, that's why unakuwa kama kuna upinzani.
Jumapili moja nikakataa. Jumapili nyingine nikaweka sababu tu ambazo hazieleweki. Jumapili nyingine nimeoga kabisa, nimeshajiandaa, nikamwambia mimi sina nauli.
I see.
Nikamwambia sina nauli, alafu baba yupo, siwezi kutoka. Akukata tamaa, akaja tena siku nyingine. Akaniambia BM Maziwa lilikuwa Kiloleli.
Okay.
Basi tumefika kule, tumekaa. Ibada ikaanza, ukaingia kipindi cha unabii.
Sawa.
Akatabiria wengine. Mimi nakumbuka nilikuwa nimekaa na binti mmoja. Akatutabiria wa mwisho, lakini akawa ameonekana kama yani alikuwa ameshachoka kwa kazi kubwa aliyokuwa ameifanya. Sasa akaona tu bora tu na sisi atumalizie. Akatuambia tu tusimame. Mimi nikawa nimeambiwa yani mimi sipo. Yani sipo. Kwa sababu nilikuwa sijui haya mambo. Kwa hiyo nikaona tu kawaida, sipo kivipi na mimi niko hapa. Unaona? Ndio akawa amesema, anamwambia baba, akamwambia baba, si unamuona na wewe pia kwamba huyu hayupo? Akasema yeye huyu hayupo. Akasema yuko polini amefungwa. Akaniambia wewe huwa unaota vipi? Nikasema mimi nikiwa nimelala usiku huwa naota niko gizani na ni porini, porini sana.